Naitwa Dr. Hamisi Mkanachi, mkuu wa wilaya ya Urambo, na leo nimepewa dhamana ya kuofficiate shughuli za maonyesho ya Nane Nane. Nimepita kwenye mabanda mengi, nimeona teknolojia nyingi, lakini pia nimefika kwa wenzangu wa Kasulu, nao nimejifunza vitu vingi vizuri. Kiukweli inawezekana ni vya kawaida, pengine wengine wanavizoea, wameshavijua, lakini mimi nimejifunza vingi. Na mimi niwapongeze tu hawa wajasiriamali wa kutoka Kasulu, kwa maana wameenda kuyabadilisha maisha ya watu. Yale mambo ambayo yalikuwa yanaonekana pengine hayana maana, hayana thamani, leo tunagundua kwamba kumbe ukiyatumia vizuri yanaweza kukusaidia na kubadilisha maisha yako. Mimi niwashauri tu kwamba waendelee na wapanue kuwafikia wakulima au wananchi waliokuwa wengi zaidi leo hayo. Lakini zaidi tumeona mbolea za asili. Huyu bwana ana vitu vikubwa sana. Ameonyesha mbolea ambayo kwa kweli inatengenezwa na mabaki ya mazalia ya mimea mingine. Sasa mbolea hizi kiukweli, kama teknolojia hii na ubunifu huu utawafikia waliokuwa wengi, ni gharama rahisi kuliko hata mbolea za kitaalamu ambazo tunazinunua madukani. Yeye anatuonyesha kwamba kilo ile lita moja inatumika kwenye eka 2. Lakini anakuonyesha namna bora zaidi ya kutumia. Unaweza ukaitumia ukiwa umeshapanda, kwa maana ya ile ya kupandia, au ukachukua mbolea ile ukaloweka pamoja na mbegu zako, baada ya masaa kadhaa ukaenda ukapanda, haitahitaji tena wewe kunyunyizia. Sasa mbaya ni sisi ni mazoea na kukubali vitu vyetu vya asili. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, kuvikubali vya kwetu kwamba vinatija, hilo bado halijawa jambo letu. Tunafikiri vingine tunavyoletewa ndio vyenye ubora zaidi kuliko vya kwetu. Na bahati mbaya sana sasa tunapenda vyenye thamani kubwa kwamba ndio bora, lakini hivi vyenye ubora na gharama nafuu, kwa sababu vimetumia rasilimali ambazo ziko kwenye mazingira yetu, tunafikiri labda thamani yake ni ndogo na pengine ubora wake ni mdogo.